Menishinda basi yako mwendo kasi, minashuka basi, yasije kunigasi.
Yes, nipo na Chidi Boy kutoka Marekani, lakini nipo na kazi yake mpya inaitwa Kaba, bonge moja la kazi akimpa kolabo Kusa ndani mule Made akifanya vizuri kabisa. Mzee baba, nakuaje?
Ndio mzee. Fresh bro, fresh kabisa. Tunapambana na hali
Kama kaa.
kama kawa mzee.
Wanasemaje Marekani? Pande gani huko na Marekani unakaa?
Naishi Rockford, nipo karibu na nini na Chicago, so actually nitasema naishi Chicago.
Okay.
Yeah.
Ukija Bongo nyumbani ni wapi?
Nikija Bongo nyumbani ni Kigoma.
Ah.
Yeah.
Marekani umekaa muda gani? Una muda gani Marekani?
Nina nafikiri huu utakuwa ni mwaka wa 7 hivi kama sikosei.
Ah.
Yeah.
Okay, so harakati za mziki umeanzia Tanzania au umeanzia Marekani?
So nipo na harakati za muziki nimezianzia Marekani, lakini naweza nikasema kwamba kipaji lakini kimeanzia huko. So ile yani kuimbaimba nini kimeanzia huko Tanzania, lakini officially kuingia kwenye muziki niliingia hapa, nilianza hapa Marekani actually.
Okay.
Yeah.
Hivi kuna ugumu wowote kwa msanii ambaye ni Mtanzania yuko Marekani kufanya mziki akiwa Marekani na anafanya Bongo Flava? Kuna ugumu sana eh?
Ya ugumu upo kwa sababu huku tunajua tena lugha ya huku ni Kiingereza, kwa hiyo unakuwa ni kama vile unawapoteza wazungu, lakini mwisho wa siku una deliver message.
Mm. Mm. Mm.
That's why unaona nguvu yangu nyingi sana na kwa ni kama naipeleka huko sana, kwa sababu nikileta huku ama nikisema ni promote kazi zangu huku itakuwa ni kama vile like, you know, it's going to be like nothing.
Mm. Okay.
Yeah, but well, at the end of the day, tuna mix, unajua tena tuna mix, tunafanya
Mm. Okay.
Niger kind of music, so probably wanakuwa wanaelewa ile Kiingereza, so unajua tena.
Mm. Okay. So far mapokeo ya watu kwenye kazi zako huko Marekani lakini pia Tanzania unaonaje?
Yeah. Mapokezi ya watu kwenye hii ngoma yangu kwanza, I was so surprised.
Mm.
I was so surprised kwa sababu ni mapokezi makubwa sana, na nafikiri kwamba hata huko Tanzania watu wanaisikiliza ngoma, so probably I would say mapokezi ni makubwa sana, and I wasn't even expecting, you know, kitu kama hichi.
Mm. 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 Mm.
So probably of course mapokezi ni makubwa sana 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 tena sana.
Mm. Au sio? Ukiangalia muda ambao umeanza muziki mpaka leo ni muda mrefu, lakini una ngoma 5 tu. Kwa nini una ngoma chache sana Chidi? Mm?
Yeah, unaona ni kwamba kufanya kazi especially hii kazi ya muziki na upo mwenyewe ni kinda tough, kwa sababu wewe mwenyewe unatakiwa ujichange, make sure una record, una make sure una shoot the video, you know, so probably unapambana mwenyewe kuhakikisha kwamba muziki wako unasogea mbele.
Mm.
Na the reason why nina ngoma chache sana ni kwa sababu nilivyokuja huku nilianza kwenda shule.
Mm.
So it was really hard for me to get, you know, to find money and do something big.
Mm.
So nika focus kwanza na shule. Nilipomaliza high school, then I was like, okay, let me do music now.
Okay.
So probably, yeah, probably inakuwa ni hiyo actually.
So kuanzia sasa itakuwa ni kazi back to back.
Kuanzia sasa, of course, kazi back to back.
Au sio?
Yeah, because I'm even thinking about releasing my new song
Sawa. Okay.
in November. I mean December.
Okay.
I mean, December.
December. Mm.
Yeah.
Okay. Sawa. Chidi Boy, ulishinda tuzo ya msanii chipukizi, upcoming artist.
Labda ungetuambia ilikuwaje, lakini pia waandaaji wa hizo tuzo pengine ambao hawajawahi kusikia waweze kufahamu hilo.
Yeah, waandaaji wa tuzo ni vijana ambao wanaishi Des Moines, Iowa. Ndo waandaaji ambao waliandaa hiyo tuzo na nikakuwa nominated kwenye ile list ya upcoming artist. Of course nilikuwa na vijana wengi, but Mungu akasaidia tukaipata hiyo ya the best upcoming artist. Na the way ilikuwa ni kwamba lengo yao kubwa ilikuwa ni kusogeza mziki wa vijana kwa watu, kwa sababu huku inakuwa ni issue sana watu, kwa sababu tupo wachache sana, Watanzania wapo wachache sana, so kudeliver kazi kwa Watanzania wote ambao wanaishi hapa Marekani inakuwa ni issue kidogo. So probably lengo yao ilikuwa ni kwamba tunafanya hivi kwa sababu tunataka watu wawatazame actually. So wakaandaa hilo tamasha, na of course ndio hiyo ilikuwa nini ilikuwa ndio hiyo nini ya kutoa tuzo. So probably hivyo ndo walivyokuwa wanaandaa, lakini goal yao kubwa ilikuwa ni kwamba walikuwa wanataka kufanya kitu cha utofauti, kutangaza kwanza vijana wao wa hapa kwanza Marekani kwa watu wa hapa hapa Marekani.
Okay. Hongera sana by the way.
Yeah. Thank you, thank you.
Nataka nifahamu impact ya ushindi wako.
Appreciate it.
Imekuwaje, imekuongezea nini hiyo tuzo kwenye kazi yako ya muziki?
Kwenye kazi yangu ya muziki hii tuzo imeniongezea, I would say imeniongezea mashabiki au imeniongezea nini watu ambao, yani probably after winning nani hii tunzo nilipata watu wengi sana ambao walianza kunifuatilia, na of course that's why I'm trying my best to make sure siwa disappoint, kwa sababu nimeshawaonyesha kwamba kuna kipaji, so like I'm trying my best kutokuwa disappoint, kwa sababu you know wameshani they kind of believe in me.
Yeah. Okay. Sawa.
Yeah.
Hongera sana kwa kazi yako mpya Kaba. Bonge moja la kazi sasa.
Asante.
Mimi ni shabiki wa hii kazi.
Asante sana. Shukrani mzee, shukrani, shukrani sana.
Labda kwa ambaye hajaisikiliza ama kuitazama, Kaba. Kaba ni nini? Kwa nini Kaba?
Kaba unajua kuna watu ambao wameshaniuliza hiyo swali sana, na nafikiri unajua huku Marekani, I would say watu wengi, like walio wengi sana ambao wanasikia Kiswahili ni watu ambao wanatoka Kongo, yani ni Wakongo, yani Wakongo. So probably like I have a lot of friends ambao ni Wakongo, so probably that's why hata ukinisikia lafudhi yangu sasa hivi ni kama vile Mkongo tu kabisa, kwa sababu ndo marafiki zangu. Nilifanya research nikawa nauliza watu kwa sababu I need to deliver something ambayo ipo kwa tofauti kidogo. So Kaba kwa Kiingereza naweza nikasema ni endurance ama patience actually, something like that. Yani ni kama vile kuhimili wa kuhimili jambo fulani. So probably naona ni kama vile nikikuuliza, hey, hivi ndugu yangu vipi kaba unayo? Una kaba ndugu yangu?
Yeah, okay.
Unaona?
Uvumilivu au sio?
Uvumilivu, uvumilivu.
Kwenye kubeba kitu.
Na uvumilivu. So actually ni kwamba ndio kwa maana nilikuwa naimba kaba sina, ni kwamba like uvumilivu sina.
Okay. Na okay.
Yes, nilikuwepo na nani na hizo swali, kuna watu ambao walikuwa wananiuliza hizo swali sana na I was like nilikuwa na break down that way, nawaambia wana ni uvumilivu ndo maana yake.
Okay.
So
Okay. Nimependa story ya hii video, story nzuri sana. Mule ndani kuna jamaa anaumizwa kwenye mapenzi, anaachwa. Hii kazi ina uhalisia kwenye maisha yako? Ushawahi kutendwa pengine ndio ukaandika hii Kaba?
mi ni kijana ndugu yangu, so kama kutendwa nimeshawahi kutendwa of course, but siwezi nikasema kwamba hii ngoma ina historia kwenye maisha yangu, hapana, lakini nimeimba kwa sababu unajua kama kuna jambo ambalo halijakutokea wewe, basi yupo ambaye anaumia kwa sababu ya hilo jambo. Kwa sababu nakumbuka kipindi naitoa hii kazi, kuna kakaangu fulani alinijiaga akaniambia, dogo, ni kama, kwa nini ni kama vile unaniimbia mimi yani? Yani nilivyokuwa nasikiliza hii ngoma Nikakumbuka matukio yote ya nini shemeji yako alivyonifanyizia.
Okay. Mm.
So unajua ndo kwa maana nasema kwamba unaweza kaona himba kitu ambacho kinamgusa mtu mwingine. And I would say hii ngoma haina ukweli wote kuhusiana na maybe something ambayo ilitukia.
Mm. Okay.
So hapa nimeimba tu kwa sababu niliamini kwamba kuna watu wengine ambao wapo huko ambao wanapitia situation kama hii.
Okay. Okay. Safi, umempa kolabo Kusa, amefanya poa sana. Ilikuwaje ukampata Kusa hivyo yani, na kwa nini Kusa?
Okay, kumpata Kusa, nilimpata Kusa kupitia producer nani, Fox.
Mm.
Fox, sijui kama namfahamu, like I think unamfahamu.
Mm. Mm. Mm.
Nilikuwa na ukaribu sana na Fox, na Fox walikuwa na Fox yeye alikuwa na ukaribu sana na Kusa.
Mm.
So akawa ananiuliza, vipi, ushawahi kufikiria kufanya kazi na msanii wowote wa huko? Nikasema ya. Na bahati nzuri nikamwambia Kusa, of course. Oh, okay, why Kusa? Kusa nilianza kumfuatilia tangia nilikuwa kama, I think I was 16, 17, probably like I was 16 if I'm not mistaken.
Mm.
Kuna hii ngoma yake fulani hivi, I don't know, I don't remember it, but kuna ngoma yake ambayo
Ulikuwa unaipenda?
iliwahi kunichukua kabisa yani. So probably nikasema like that's when I started liking him.
Okay. Okay.
And Kusa, I feel like Kusa deserve a lot. He deserved to be, ana deserve kusikilizwa,
Yeah. Mm.
he deserve better than, I guess he deserve better than pale ambapo yupo.
Mm. Yeah.
Yeah.
Anajua sana. Okay.
Anajua sana.
Ukaona mchukue Hemedi PhD. Uliwezaje pengine kuwakusanya wote hawa? Kwa Hemedi ilikuwaje na kwa nini Hemedi?
Kwa Hemedi mwenyewe, unajua tena kama nilivyokuambia ni kwamba tulitaka tuchukue uhalisia wa nyimbo.
Mm.
So nikawa nafikiria tutamweka nani, kwa sababu mara kwanza nilikuwa nafikiria nini nifanye kama vile story, yani mimi nifanye story yote huko.
Mm.
But nikasema kwa nini nisifanye kitu cha utofauti, kwa sababu wapo vijana ambao wanatoka huko Marekani wanakuja huko Tanzania kufanya collab and they do better actually.
Mm. Mm.
And I was like, since sijaona mpango wa kwenda Tanzania, I can do something different.
Yeah.
So nikasema acha nitafute watu. Nilivyoanza kufikiria kuhusiana na watu, bahati nzuri nikaenda YouTube, nilivyokuwa YouTube, when I was thinking about that, nikaenda nikaweka nyimbo ya Kusa. Kuna ile Kusa, sijui kama nisamee nilikudanganya, ile ngoma alikuwa anamuweka nini Hemedi mle.
Mm. Mm.
Nikasema, this guy is actually a good actor.
Mm. Mm.
Jamaa anaua sana kwenye kuact.
Yeah.
Mimi na mimi nisimtumie.
Mm.
Kwa sababu nina huwaga naongea na Abi,
Okay. Mm.
sijui kama ndo meneja yake na Kayumba, if I'm not mistaken.
Mm. Mm.
So nikamuuliza Abi, vipi unaonaje tufanye hiki kitu? Akaniambia kwanza kitu utatisha sana. Nikasema sasa inatakiwa tumtafute mtu mwingine ambaye hatatisha pia.
Mm.
So aka suggest yule jamaa
Mm.
anaitwa sijui Jackie, sijui Jackie.
Mm. Mm.
Yeah, so probably bahati nzuri tena Jackie na Hemedi, they have a good relationship.
Yeah. Yeah.
Hivyo ndo nilivyowapata. So actually nilitaka ni deliver kitu cha utofauti na kikubwa zaidi. Kwa maana nimechagua Hemedi.
Okay.
Yeah.
Umetisha sana. So nataka nielewe mazingira ya kufanya video yalikuwaje huko Marekani, lakini Kusa na Hemedi wapo Tanzania. So ilikuwaje rahisi video ikamilika na vitu kama hivyo?
Haikuwa rahisi. It was really tough actually for me, kwa sababu nakumbuka kipindi ambacho nilikuwa na shoot ni kipindi cha baridi huku kwetu hivi, tunataka kuanza kuangukiwa na snow.
Mm. Mm. Mm.
So probably it's like it's really cold outside, so kwenda kuanza kushuti kwenye kibaridi ilikuwa ni changamoto kubwa.
Mm. Mm.
Na wenyewe nao wamepata changamoto zao, but at the end of the day we did it. Wenyewe walishoot clip zao huko na mimi nikashoot clip zangu huko, alafu nikamtumia director Eddie aka join clips, so tukapata kitu kizuri.
Kazi nzuri sana. Leo nilikuwa naisikiliza kutwa nzima leo, kuanzia asubuhi nilikuwa naisikiliza Kaba. Napenda sana uandishi, penda melody, maona Kusa ameua sana, lakini pia Hemedi kwa nafasi yake amefanya poa sana. Kwa hiyo hongera kwa kazi nzuri.
Thank you so much. Thank you. Thank you. Let me take this time to thank them too, kwa sababu walichokifanya ni kikubwa sana.
Okay.
I wasn't even expecting. Yani nakumbuka nilivyotumiwa wa video, nilitumiwa demo ya video niangalie. I was like, wow. Wow, wow.
Yeah.
Nikamwambia hata msichange hata kitu. So kwa sababu wameua, yani wamefanya kitu kizuri sana.
Yeah.
So probably let me take this time to thank Hemedi PhD, Fernando Papi.
Mwamposa.
Let me take this time to thank him. He really did a lot. Amefanya kazi kubwa.
Yeah.
Mshukuru Jackie pia ameua sana.
Yeah. Yeah.
Nimshukuru pia Eddie, manager Eddie amefanya kitu kika make sense. Niwashukuru hata wale ma video queen, japokuwa hata siwafahamu, but all of them, wale wote ambao wame participate kwenye ngoma yangu, nawashukuru sana kwa sababu wameua.
Okay. Okay. Okay.
You know, it's only positive comments.
Yeah, okay. Kwa ambaye hajitazama Kaba anaipataje sasa? Pengine ndo anaangalia interview sasa hivi na angependa kuitazama Kaba, anaipataje?
Oh, Kaba ipo sehemu zote now. Ipo Spotify, ipo Apple Music, ipo YouTube. So probably I think kwenye platform zote unaweza ukaipata hiyo nini, hiyo ngoma ya Kaba.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa. So baada ya Kaba nini kinafuata? Disemba umesema unaachia kazi eh?
Yeah, naachia kazi Disemba. Itakuwa ni kama kazi tu ya kumshukuru Mungu wangu kwa kunifanya nifike nimalize mwaka.
Okay.
Ni ngoma fulani hivi, sio kwaya, but ni ngoma fulani so gospel, I mean. So ni ngoma tu fulani ambayo itakuwa ni kama vile namshukuru tu Mungu kwa kunivusha mwaka, yeah, kitu kama hicho.
Okay. Ni collabo.
Na plan ya kuachia EP next year.
Okay.
Nitaachia EP fulani hivi, I don't wanna release nini jina, but nitaachia EP yangu next year.
Okay.
Yeah, probably that, yeah.
Safi. Kazi yako ya Disemba ni collabo au uko peke yako?
Kazi ya Disemba niko peke yangu, niko peke yangu.
Peke yako eh? Safi. So Chidi, mimi niseme hongera sana kwa kazi nzuri, na la mwisho labda ningependa kusikia kutoka kwako, nataka nisikie take yako ni ipi, kwa sababu uko Marekani na Tanzania hapa juzi kati kumetokea vitu vingi sana katika muziki wetu hapa. Harmonize juzi hapa aliongea vitu vingi sana kuhusu lebo yake ya zamani, akiongea maisha ambayo alikuwa anaishi WCB pale, na huku Tanzania kila mtu amekuwa na maoni yake, mashabiki, wasanii. Nataka nisikie kwako ambao uko Marekani, watu wanasemaje kuhusu hii issue ya Harmonize na lebo yake ya zamani kwa kile ambacho amekiongea juzi. Nataka nisikie kwako unasemaje hii.
Muziki wa Tanzania ulivyoanza, haya manini ma groups sijui makundi like team probably. Yani hizo timu hazikukaa tu huko Tanzania, hizo timu hadi huku zipo. So probably actually yani wale watu wa Konde Gang huku Marekani ambao wako huku walivyomsikia Harmonize, of course waliumia kwa sababu alivyoongea vilikuwa ni vitu ambavyo watu wengi they was not expecting to hear it, na walikuwa wasingevijua. Na mashabiki wa Wasafi pia wenyewe nao walichukua ambavyo walichukua, but I would say yeah. What kile ambacho Harmonize amefanya, it was not bad kwa sababu alitoa la moyoni.
But I think he wouldn't just call all the media na akaliongelea hilo, kwa sababu sioni kama kulikuwepo na umuhimu wote wa kufanya hivyo. Kama kweli kilikuwa ni kitu ambacho kinamuuma, wangekiongelea. I think you guys have mna ile nini sijui wanaita BASATA, BASATA, right? Kwa nini wasiliongelee ile kule kwenye BASATA na wakalimaliza?
Of course labda unajua kila msanii ana utaratibu wake, na pengine msanii akiona jambo lake huwaga wanatumia media kufikisha ujumbe, so maybe amehisi ni njia sahihi kwake kuongea vitu kama vile.
And just, oh no, yeah, he's right, he's right. He, mwisho wa siku, of course, kama ulivyoongea, ni wewe mwenyewe ndo unakuwa unajua ni kwamba like unakuwa unajua njia ipi sahihi ya kudeliver kitu ambacho unakitaka, na nafikiri, yeah, nafikiri alifanya hivyo kwa sababu nakumbuka kama kwa sababu I watched the whole thing. Kuna sehemu fulani alikuwa anaongea kwamba kuna watu ambao walikuwa wanamchukulia vibaya kwa sababu alikuwa hajaongea. But of course now we have to go to his side since he's the one ambaye ameliongelea hilo kwamba ni hivi na hivi na hivi, but Diamond hajaongelea kitu chochote. He haven't said anything. So it's just, of course kila mtu waga ana mapungufu, right? And then I don't really think he had to do vile ambavyo amevifanya, like going to medias na waambie vile. That's why mara kwanza nimekwambia angeenda hata kule nani kwenye baraza la sanaa awaambie waliongelee kule. Kwa sababu gani? Diamond ana mazuri yake ambayo amemfanyizia, si ndio? Na hata akienda labda haita medias ataliongelea hilo na and everybody gonna be like, "Oh yes, oh yes." But I have nothing to say about it. I love Harmonize, I love Diamond kwa sababu hao ndo, I love Alikiba, I love wasanii wote ambao wanafanya muziki Tanzania.
Okay.
So probably kama Harmonize aliona kwamba hili ni jambo jema, then yes, it's okay. Kwa sababu like aliona vile ndo nini watu wataacha ili kumuona kwamba labda ni mbaya, labda anatafuta something. So yeah, but trust me, when Diamond ama mtu yeyote wa Wasafi akienda kufanya interview, let's say kama, I mean, Rayvanny akaenda kufanya interview, he's definitely gonna say something too, and it's going to make sense to people. Now I think they should just stop this seriously, kwa sababu mwisho wa siku unaona ni kama huku Marekani, if that happens here, I think tungekuwa tumeshaanza kuandika ma rest in peace kwa wasanii pamoja.
Okay. Okay. Okay.
Yeah, so probably this stuff might ni vitu ambavyo vinaweza vikaenda ku nini kuleta uhasama mbele.
Okay. Sawa bwana,
Yeah, they should just work it out and they should just work it out and make sure everything inaenda peacefully.
okay. Sawa Chidi, nashukuru kwa maoni yako. Labda cha mwisho kwa Watanzania, wana Afrika Mashariki right now kupitia SNS tunawaambia nini? Tunamaliza
Ya mashabiki ama Watanzania ndugu zangu, ni kwamba I would say I need your support since ndo bado naanza hii, actually I just started kwa sababu ndo naanza kuona mwanga, so probably nahitaji mnisapoti mtoto wenu, niko huku najaribu kupambana ni make sure tuna deliver muziki wa Bongo Flava to the world, kwa sababu of course ni wachache sana ambao wanafanya muziki mzuri hapa Marekani.
wote, yeah.
Kwa hiyo tunajaribu ku make sure na represent muziki wa Bongo Flava hapa Marekani. So naweza nikasema tu kwamba waendelee kunifuatilia. I'm not gonna disappoint them. I have na vitu vikubwa sana ambavyo nimewaandalia, and yeah, just support, just support. I need support from you guys.
Pamoja sana Chidi Boy, Chidi Boy pamoja sana. Niseme asante kwa muda wako na nasubiria kazi yako ya Disemba hapo.
December, of course. I don't know the date yet, but December tunaliwasha December na yeah, naachia ngoma December.
Okay, poa Chidi, karibu sana TZ.
Asante mzee, kwa sababu I'm planning to come there next year. So I'm somehow tu nitafika kule next year.
Okay, poa. Okay, pamoja sana basi.
Yeah.